Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni mwezi Juni mwaka huu 2022 zilitoka taarifa juu ya kuachana kwa mwimbaji mwenye umri wa miaka 45 aitwaye Shakira pamoja na beki wa FC Barcelona Gerard Pique ambaye ana umri wa miaka 35, na chanzo ambacho kilipelekea wawili hao ambao walidumu kwenye mahusiano yao kwa zaidi ya miaka 10 na kufanikiwa kupata watoto wawili, ilitaja kuwa Shakira alikuwa akimtuhumu Gerard Pique kwa kumsaliti kwenye mahusiano yao, na hiki kutajwa kuwa ndicho chanzo kikuu ambacho kilipelekea kuachia official statement juu ya kuachana kwao. Sasa kati ya wawili hawa kuna mtu yote ambaye alikuwa amezungumzia ni nini ambacho kiliweza kupelekea ama kitu chochote tu kuhusiana na kile ambacho kiliwakuta wawili hawa, na kwa mara ya kwanza Shakira amefunguka kupitia jarida ambalo amelikava la Air na kuyazungumzia mahusiano yake pamoja na Gerard Pique, ambapo in a positive way amesema kuwa ni jambo gumu sana kulizungumzia kutokana kuwa bado linamwathiri kwenye maisha yake ya sasa, na hii yote yote inatokana kwamba yeye ni star, lakini pia Gerard Pique alikuwa ni star na watu wanawatazama kwa hiki ambacho kiliwakuta mpaka kuachana kwao, na anasema kwamba sio kitu cha kawaida sana ambacho alikuwa akikitegemea kwenye maisha yake, na hivyo kimeweza kumweka kwenye ugumu, na sio yeye tu, hata watoto wake pia. Ukumbuke wawili hawa walifanikiwa kupata watoto wawili, Milan mwenye umri wa miaka 9 pamoja na Sasha ambaye ana umri wa miaka 7. Na kwenye maelezo ya Shakira anasema kuwa tangu taarifa za kuachana kwao zitoke, mapaparazi walikuwa wakikaa, yani wakijaa nyumbani kwake asubuhi mpaka jioni kusubiria kumpata yeye kuweza kuzungumzia chochote ambacho kilipelekea kuachana kwake pamoja na Gerard Pique, ambapo kitendo ambacho hakuwa tayari kufanya hivyo. Kwenye maelezo mengine ya kugusa zaidi kumhusu Shakira na mahusiano yake pamoja na Gerard Pique, anasema kuwa yeye alikuwa makazi yake ni nchini Marekani, lakini Gerard Pique ni Uhispania, na alitakiwa mmojawapo kudecide, yani kati ya Gerard Pique ama Shakira kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kuishi kwa pamoja, na kutokana kuwa Gerard Pique anachezea timu ya Barcelona na makazi yake ni Uhispania, hivyo yeye akafanya sacrifice, yani akajitolea kutoka kuishi nchini Marekani na kuhamia Uhispania ambako aliweka nguvu kumsupport mumewe, na haikuishia hapo tu, kuisimamia familia yake mwanzo mpaka mwisho kwa kuhakikisha kuwa watoto wanakuwa karibu na mama yao, lakini pia pamoja na baba yao. Shakira anasema kitendo cha yeye kuachana kila kitu kwa nchini Marekani na kuhamia Hispania inaitwa sacrifice of love, lakini pia akatilia mkazo na kusema kwamba kitendo ambacho alikifanya kutokea nchini Marekani kuhamia Hispania ilikuwa ni advantage kubwa sana kwa watoto wao wawili na wameweza kunufaika katika hilo upande wa malezi, lakini akakataa kutoa ushirikiano kuelezea ni nini ambacho kilipelekea wawili hao kuweza kuachana na kusema kwamba ni vitu binafsi, na anachoshukuru ni kuwa wamebaki kama walezi tu wa watoto wao wawili. Hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa kumhusu Shakira, na ukumbuke mara baada ya taarifa hizi kutoka, mwezi mmoja baadaye katajwa kuwa Shakira ana mpango wa kurejea nchini Marekani, sehemu ambapo ndipo wazazi wake, lakini pia familia, marafiki na watu wake wa karibu wapo huko, na hii ilifuatia kutokana na hiki ambacho kilimkuta kuachana kwake na Gerard Pique, lakini pia maswaibu ya kukwepa kulipa kodi. Hii hapa ni SNS Management.